FGA TV tuko hapa na mchambuzi wa masuala ya soka na yeye ni mchambuzi maarufu sana Bwana Oscar Oscar. Kwanza pole na msiba.
Asante sana, pole na wewe pia.
Shukran. Oscar Oscar, tuko hapa tunaangazia pengine namna ambavyo maisha ya Mwalimu Alex Kashasha, wewe binafsi umemfahamu namna gani, lakini pia ni namna gani ambavyo umekuwa ukiishi naye kipindi huko cha nyuma, na baadaye tungependa kufahamu zaidi pigo ambalo unaliona pengine katika tasnia, especially swala lenu la uchambuzi, ni namna gani ambavyo mtakuwa mmeguswa moja kwa moja na kifo cha Mwalimu Alex Kashasha. Karibu.
Asante. Mwalimu Alex Kashasha kwa mara ya kwanza mimi nimefahamiana naye ilikuwa ni 2014 kwenye fainali za Kombe la Dunia ambazo zilikuwa zinafanyika kule Brazil, kwa sababu yeye alikuwa miongoni mwa wachambuzi ambao walikuwa wanafanya kazi pale TBC, na mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa nimepata nafasi ya kufanya kazi na TBC. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza pale ndo nilikutana na mwalimu. Kama kuna vitu vikubwa ambavyo Mwalimu Kashasha amefanya ni ku add value kwenye utangazaji wake na uandishi wa habari, uchambuzi kwa ujumla, kwa sababu mwalimu hakuishia kwenye kuchambua tu mpira, alikuwa na sanaa ambayo iliendelea siku zote kuwavutia watu kuweza kusikiliza matangazo yake na kuweza kumtazama. Kwa hiyo pengine hili ndio funzo pekee ambalo unaweza ukalizungumza kwamba wakati mwingine unapokuwa mwandishi wa habari au mtangazaji, hauishii tu kwenye kuitoa habari na kutangaza, unapaswa ku add value ili kumfanya huyu msikilizaji au mtazamaji wako aendelee kubakia na wewe. Kwa hiyo hichi ndio kitu kikubwa ambacho nakiona kwenye maisha ya kazi ambayo mzee Alex Kashasha ameyaishi.